Naamini kuna kitu ambacho unataka kushuhudia na ambacho Bwana Yesu amekufanyia bure kabisa.
Amina.
Unataka kumshuhudia nini Bwana Yesu alichokufanyia?
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kumshukuru Mungu. Nilikuwa sioni macho, nilikuwa nikisoma sioni, nikitazama herufi sielewi. Mungu akaniponya.
Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa ukitazama herufi uoni.
Sioni, ninachanganya kabisa kama unga.
Kwani wewe ulisoma mpaka
Nilisoma mpaka darasa la pili.
darasa la pili, maajabu ya msalaba. Alafu baadaye ukawa hauoni kwenye maisha yako.
Nikawa sioni. Ndio.
Ulishawahi kuvaa miwani?
Nilivaa miwani.
Ulishawahi kuvaa miwani mwaka mzima ya kusomea?
Nilivaa miwani mwaka mzima. Mwaka mzima. Kabisa.
Ulipokuja kwa Yesu,
Nilipokuja kwa Yesu, nimepona macho.
sasa hivi nasoma.
Naona, nasoma. Nikakata tamaa, nikasema niache au nifanye.
Uache kusoma.
Nikawa aibu kuchukua nani Biblia mpaka unaangalia kitu unachopata sioni.
Uone.
Basi nikasema sikati tamaa, nitabaki kumwomba huyu Yesu. Nikaendelea, basi nikaona kweli nimeona kabisa.
Unaona kabisa.
Kabisa.
Bwana, kwa sababu ya hata ya huo umri wako nimesema ni mtoto. Wala ukichukua Biblia ukisoma hapa watu wanaweza kuamini. Hebu lete Biblia yake kidogo. Usome angalau mstari mmoja, si ndio?
Maana kwake vitu vyote viliumbwa, kila kilichoumbwa ni
Bwana Yesu apewe sifa sana.
watoto wangu walikuwa hawaelewani. Nikawa kila wakati namsumbua mchungaji kweli, mchungaji kweli, pole mwanangu, nilikusumbua sana. Basi nikawa na nilikuwa hata mchungaji, nifanyeje watoto hawaelewani. Kila nikija wanaambia mama tuingie chapo. Naingia chapo, tunaomba. Baadaye wakaja kupatana, wakaelewana kabisa. Mpaka sasa hivi wanaelewana. Wako pamoja kabisa, umoja umoja kabisa.
Mmoja mmoja kabisa. Na wengine wapo hapa.
Mmoja tu hayupo.
Sasa nimeamini kwa sababu hapa ni giza,